Kuomba hela niende hospitali nikachome sindano.
Sindano?
Eh, ndiyo.
Kwani unasumbuliwa na nini mpaka ukachome sindano? Una malaria?
Mm.
Sasa baby, niambie bwana. Yaani unanionea aibu hata mimi. Hebu niambie unaumwa nini ili tujue tunafanyaje.
Mimi na UTI.
Unasemaje?
Mimi na UTI.
Sawa, lakini kwa nini unakuwa hivyo? Kitu gani ambacho unielewi hapo lakini? Mbona kila nikiongea naongea naongea sana lakini unashindwa kunielewa. Bi, sawa naelewa, nafahamu ni kitu gani ambacho unakizungumzia, lakini kumbuka kwamba siku ya kwanza kabisa nilikwambia mimi mwanaume wangu nimeishi naye muda mrefu. Bi, kwamba wewe hauelewi wakati unafahamu kila kitu. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba rafiki yako nimeishi naye muda gani, lakini sikuwahi kupata mimba. Lakini nimefanya na wewe siku moja nimepata mimba. Mimi nitegemea utafurahi, utaenjoy. Jamani, hebu achana na hayo mambo. Kuna wenzako wanatamani wangeitwa kina Baba K, lakini kwa nini wewe? Wewe kwa nini unaikataa hiyo fursa? Sawa. Eh? Unasema niachane na wewe? Halo? B. Sasa amenikatia simu. Jamani, yani wanaume wengine sijui wakoje. Sasa umenikatia simu ndo nini? Ndo mambo gani hasa sasa? Yaani mimi najua hata labda atafurahi, ataenjoy. Cha ajabu tu ananichukia, ananikatia na simu wakati mimba ni ya kwake. Ah, ngoja. Nitamkomesha. Mume wangu huyo.
Niambie mke wangu.
Wow, jamani.
Habari za hapa nyumbani?
Salama, pole mume wangu.
Asante, wazima.
Mimi niko poa.
Uko fresh?
Mm.
Nimekuja hapa ninagusa mlango umefungwa. Sijui ulikuwa umeenda wapi.
Mume wangu, samahani, ila nilikuwa naongea na rafiki yangu hapo, alinipigia simu, anasema mtoto wa dada yake ana shughuli, anataka kufunga ndoa. Kwa hiyo alikuwa anaelezea masuala ya sare na nini. Sasa mume wangu, mimi na mambo ya shughuli wapi na wapi? Nimeanza lini? Mimi nimeolewa sasa hivi, nimeamua kutulia na ndoa yangu.
Nataka kushangaa mke wangu siku hizi umekuwa mcheza vigoma.
Sawa mume wangu.
Sawa.
Karibu kipenzi changu.
Asante mama.
Naomba nikupokee.
Si.
Da, pole sana mume wangu.
Asante mke wangu.
Karibu.
Asante sana.
Karibu ndani kwa pumzika mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Karibu ndani.
Asante.
Odi. Odi. Gai.
Wewe tena. Hivi wewe una shida gani na maisha yangu? Mbona kama unanifuatilia fuatilia sana? Kila kitu nisha kuweka wazi. Mimi sitaki usumbufu.
Lai. Mimi wakati tunaongea na wewe kwenye simu sijakuelewa. Sijakuelewa hata kidogo. Ndio maana nimeona nije tuongee mimi na wewe face to face. Sijaelewa maongezi yako vizuri.
Mhm.
Sasa kama hukunielewa, narudia tena kwa mara nyingine. Sasa hujanielewa, sidhani kama nitarudia tena kuongea. Okay, nilisema hivi, huyo mtoto ana baba yake na sio mimi. Mimi nilifanya majukumu tu kama jinsi ulivyodai kwamba nikupime, nilikupima na vipimo vyangu viko sahihi. Hivyo basi ni majukumu yako sasa kumtoa na kuanza upya. Hivyo wewe hujiulizi, uje uzae mtoto alafu baadaye upo kwenye ndoa umwambie baba yake yupo nje ya ndoa, huyo mtoto atakuchukuliaje wewe kama mama? Ina maana hilo hujalifikiria? Mimi sitaki mizigo na mimi sitaki lawama hapo baadaye. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakikataa toka siku ile.
Ngoja ngoja kwanza. Blai, hivi unadiriki kabisa kusema kwamba nikamwambia mume wangu kuhusu hii mimba, na unadiriki kuniambia kabisa nitoe mimba kweli Blai? Blai, ni kitu gani ambacho ukielewi? Ni kitu gani usichoelewa? Yaani hauitaki mimba afu ni ya kwako. Haya, namwambiaje mume wangu? Mume wangu anajijua hali yake alivyo, hawezi yeye kuzalisha. Afu nikamwambia leo hii mume wangu mimi na mimba yako. Hivi unadhani atanichukuliaje? Unadhani anataka nielewa mimi? Okay, sawa. Hautaki mimba, unataka nitoe. Au fikiria hata kuhusu mimi. Nitoe mimba ili nife, ndio unachotaka, si ndio? Yaani kwamba umenichoka kiasi gani? Sawa. Mimi langu ni hili moja. Naomba tu niambie. Nipe mbinu nikamwambieje mume wangu kuhusu hii mimba? Mimi sielewi nitamwambia nini, niambie nimweleshe vipi ili aweze kunielewa. Maana hiyo anajijua hali yake yote.
Simple. Mbona simple tu. Kamwambie hivi, mume wangu, nina mimba yako.
Bye. Sasa mimi nitamwambiaje mume wangu? Najuta. Ni bora tu ningesubiri wakati wa Bwana. Sawa, mimi langu ni hili moja. Naomba tu niambie. Nipe mbinu nikamwambieje mume wangu kuhusu hii mimba? Mimi sielewi nitamwambia nini, niambie nimweleshe vipi ili aweze kunielewa. Maana hiyo anajijua hali yake yote.
Simple. Mbona simple tu. Kamwambie hivi, mume wangu, nina mimba yako.
Bye. Sasa mimi nitamwambiaje mume wangu? Najuta. Ni bora tu ningesubiri wakati wa Bwana.
Wewe nani? Mbona unaingia ndani kwa watu bila hodi?
Eti unaingia ndani kwa watu bila hodi. Wewe unaniuliza kama nani?
Mimi mke wa Brian, ndio maana nakuuliza haya maswali. Umefuata nini humu ndani tena bila hodi?
Eti kama mke wa Blai. Wewe una hadhi ya kuwa mke wa Blai? Sikia nikuulize swali. Hivi wewe ukimwona mke wa Blai unaweza ukamfahamu? Mke wa Blai ni mimi hapa. Mimi ndo Mrs. Blai. Na hapa nilipo nina ujauzito wake.
Una ujauzito?
Unaitika, unakubali. Usichosikia ni kipi?
Sasa haya mambo yenu mimi yananihusu nini? Na unaletea hizo mada hapa ili nikueleweje wewe dada? Sikiliza, cha kufanya hapa naomba utoke. Msubiri wewe bwanako huko nje ili mzungumze mambo yenu. Humu ndani kuwa na heshima napo. Sijapenda, sawa?
Mimi ndo mke wa Brai na mimi ndo Mrs. Brai, sijui unanielewa. Halafu nataka nikuulize swali, unaweza ukaniambia kwamba humu ndani unafanya kitu gani na kimekuleta nini na kwa nini na kwa misingi ipi? Niambie nitoke, na hauna cha kuniambia humu ndani.
Unataka kusema?
Yaani unaniambia nitoke wewe kama nani? Na kwa nini uniambie nitoke?
Kwa hiyo wewe unataka kusema Dada toka.
Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu.
Toka hapa sio kwako.
Nimekwambia humu ndani sitoki. Alafu huo moto unaotaka kucheza wewe huwezi. Yaani hapa bendera chuma, mlingoti chuma. Cha kunifanya hauna. Na kama unachonifanya kama wewe mwanamke.
Wewe unatakaje?
Kwa nini wewe unatakaje?
Toka.
Unachotaka mimi ndo nataka.
Toka.
Sitoki.
Sitoki. Nikwambia toka.
Sitoki. Labda utoke wewe.
Wewe ndio utatoka kwa sababu hapa sio kwako. Toka.
Wewe bwana, peleka kongolo zako nje. Tena subutu. Nitakuharibu sasa hivi binti.
Kwani kuna nini hapa?
Mume wangu, naomba uniambie huyu ni nani?
Ah, huyu hapa ni mke wa jirani tu hapa. Lakini tabia zake sijazikubali hata siku moja, kwa sababu kuna kipindi waga naingia humu ndani bila taarifa. Na isitoshe, mfano kama nikiweka maji bafuni, pia anaweza akaja akachukua, naingia bafuni maji nakosa. Kwa na vitabia tabia, sasa sijajua kama akili zake ziko sawa. Vipi?
Kumbe ni mke wa jirani. Huo mdomo wote anaoleta hapa ni wa kazi gani?
Yaani unanikana mpaka unakana mimba yako.
Sikiliza baby. Huyu hapa kama jinsi unavyomuona hana akili, kwa hiyo natakiwa tumpeleke. Nikunyoshea kidole. Kwa hiyo unanipangia kama nani wewe?
Yaani kisa upo na huyo mwanamke ndio unanikana kiasi hicho?
Sikiliza baby, huyu hapa ni kama chizi, hajielewi hata nachokiongea chenyewe hata si.
Usithubutu kuniita mimi ni chizi.
Ah?
Mimi sio chizi. Sijui unanielewa?
Dada toka.
Sikiliza, sikiliza, usiwe na haraka, nakuomba utoke nje. Alafu wewe nishakupanga kila kitu, kwa hiyo usijitoe ufahamu. Mi tabia zako mara ya mwisho nilikwambia nini wewe? Sitaki masiala na wala sitaki mazoea na hiki chumba. Unamwona huyu? Huyu ndo malkia humu ndani. Wewe nishakukataza kuingia humu ndani wewe. Mara ngapi nakukataza?
Brai, Inamaanisha leo hii wewe haunijui mimi? Yaani unanikana mpaka unakana mimba yako.
Nisikilize Blai, naomba unitolee takataka yako nje. Hapa ni kwangu, naomba heshima.
Wewe koma tena kwa masana sio takataka.
Kelele wewe.
Wewe mikono hiyo unamnyoshia nani?
Kelele hapa sio kwako.
Haya, nakuomba utoke nje. Alafu toka nje.
Toka. Chefu. Yaani vijike vingine bwana, ufupi tu. Lako lenyewe haijulikani liko wapi. Blai, naomba uniambie dada ni nani?
Kwa hiyo unataka nirudie mara ngapi sasa?
Sawa, anaweza kuwa chizi au hajielewi. Vipi kuhusu hiyo mimba?
Mimba? Sasa mke wa mtu sana mume wake yule.
Ina maana yeye akosee vyumba vyote aje ingie humu ndani?
Sasa wewe hujiulizi. Yaani mtu ana mume wake alafu anakuja hapa nakwambia sijui nina mimba yangu. Sasa wewe imekuja kujaje? Haya, huyo mume wako anafanya nini huko ndani? Ah, bwana achana napo bwana.
Mimi mazoea hayo sijapenda bwana.
Ah, usijali, sawa.
Mtu anakuja mpaka ndani bila hodi, jamani. Kama choo.
Sasa maisha gani hayo sasa na wewe unakasirika? Wewe mtu mwenyewe unamuona kabisa akili zake zile. Haya, kaa. Usinune sasa.
Sawa.
Tabasamu. Ndio tabasamu gani sasa huko?
Say, I'm back again.
Ali pombe bana aliyotengeneza pombe akatengeneza raha sana. Sasa huyu mwanamke nimekuja hapa tangia saa 4 hamna mtu ndani kweli. Yule jamaa anatembeaje na mke wangu? Yaani mimi nagalamika muda wote, nagalamika muda, kumbe mke anatoka na mshikaji, tena mshikaji wangu jirani. Acha ninywe pombe. Mm. Ah, pombe hizi, pombe tamu. Mapenzi haya hivi, mapenzi haya mpaka lini tunateseka tu? Unamwamini mwanamke, unampa kila kitu, lakini bado anakusaliti. Acha nilewe. Ah, pombe.
Mume wangu, ina maana tangu ulivyoondoka asubuhi ndo unarudi sasa hivi?
Mke wangu, nimerudi hapa muda mrefu. Kuja hapa nimekaa hapa. Nimesubiri mtu, sijui ulikuwa umeenda wapi.
Na unarudi ukiwa umelewa kiasi hicho. Nimetoka kazini kwako kukuangalia, ulikuwa haupo. Kwani leo ulienda wapi mume wangu unarudi ukiwa umelewa hivyo? Nyumbani umelewa kiasi hiki kweli?
Wewe mwanamke, mimi umeniona mimi nimelewa? Mimi nimelewa? Mimi sijalewa.
Mume wangu, hizi ni pombe hii jamani, hizi ni pombe hii. Umeanza lini kulewa mume wangu lakini?
Mimi mke wangu sijalewa, mamangu, sijalewa bado.
Hivi ni wewe mume wangu amenibadilishia?
Hapa kwanza hapa nataka nirudi ba nilewe.
Ee Mungu wangu we.
Pombe tamu, pombe. Kama hujui pombe ilivyo na ladha. Wewe. Ali mke wangu. Kwani ulikuwa umeenda wapi bwana? Nimekuja hapa nimegonga mlango, nimegonga we, gonga we. Hamna mtu kunifungulia.
Ee Mungu, mbona hii ndoa inakuwa chungu kiasi hiki mimi? Okay, sawa. Basi naomba tuende ndani. Mimi nimerudi.
Sawa.
Inuka mume wangu, twende ndani.
Ah.
Jamani. Ah, inuka sasa taratibu. Jamani, ndoa mbona inakuwa ngumu mimi jamani. Kama siwezi hii ndoa. Taratibu sasa mume wangu utaumia.
Acha nilewe basi.
Basi tulia nifungue mlango.
Sawa.
Jamani.
Pombe hizi. Yaani mtu anakwambia ukinywa pombe nampunguza mawazo. Kumbe ndio unazidisha mawazo kichwani.
Basi aya, twende. Taratibu sasa.
Eh.
Karibu mlango.
Asante. Sema leo umependeza.
Asante.
Aha. Unaendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu nimeshinda salama. Babe,
Mm.
funguo.
Mm.
Funguo upo?
Ah, leo amazing. Leo ndio inaitwa siku ya kufanyani, sijui ndio miti huteleza, sijui inakuwaje. Sasa mbona umeifunga sana we naye?
Nilikuwa nataka nikupe challenge.
Singekuwepo. Sema unajua baby, hii nguo nyekundu inakupendeza sana. Unajua baby, hii nguo nyekundu inakupendeza sana.
Kweli?
Kwa sababu unajua mi nikiona nguo baby, mbona unakata simu kulikoni?
Nitatutoa kwenye modi mpenzi.
Hebu mpokelee basi, huenda kuna kitu.
Hebu leta hiyo simu.
Baby, acha.
Leta bwana. Napokea.
Hello. Mbona hujatokea tulipopanga kuonana mpaka sasa hivi? Unajua nimekumiss sana mama.